Lakini pia msanii mwingine ambaye alizindua filamu yake ni Duma, ambaye filamu yake ilikuwa inakwenda kwa jina la Kesho Yangu. Alikuwa anazinduia pande za Mlimani City na aliweza kupata watu wengi sana katika uzinduzi huo. Lakini bana Duma anasema kwamba yeye hana beef lolote na Rammy Galis, lakini anachokifanya yeye ni kutaka kuweka industry ya filamu ifike sehemu nzuri na hana ushindani wowote. So pia leo mwangalie Duma akiwa anafunguka zaidi.
Kwa sifahamu kama kuna filamu nyingine inazinduliwa, mimi nachofahamu kwa Duma anazindua filamu ya kihistoria, ndio maana serikali imenibariki, East Africa imenibariki, so I'm happy today.
Unazungumziaje kuhusu Rammy Galis? Mlikuwa mna beef, nini ambacho kinaendelea sasa hivi?
No, kwanza ifahamike mimi sijawahi kuwa na bifu na mtu yoyote. Na mimi sina bifu na mtu yoyote. Mimi nafanya kazi na kama unavyofahamu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. So me I don't care. Mimi niko kwa ajili ya kufanya kazi.
Unafikiria siku moja ujefanye filamu moja na Rammy Galis?
No, yani uzuri wa kampuni yangu na watu wangu ambao nafanya nao kazi, hatuangalii nani wala nani, tunafanya kazi na watu wote. So akihitajika sawa, asipohitajika it's okay.
Alright, tutegemee nini mwaka 2019 kutoka kwa Duma?
Kwanza niwaambie tu leo tunaanza kutengeneza historia kubwa sana kwenye kiwanda cha filamu. Lakini pia baada ya hapa mwaka kesho tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Tutaongea mengi sana waandishi wa habari.
Mimi nataka kujua tutegemee nini, yaani tuambie kitu gani ambacho tunaweza tukategemea mwaka 2019.
Kwa sababu hata 2018 mkutegemea haya ninayofanya. Kwa hiyo itakuwa surprise, usije ukaongea wakakublock mbele ya safari. So vitu vingi vya kwangu vitakuwa surprise kwa Tanzania.
La mwisho kutoka kwako?
Nawapenda sana. Na sitoacha kufanya vitu vizuri kwa sababu kuna watu wanaongea. Na yafanya haya ni kwa ajili ya industry ya filamu, si kwa ajili ya Duma wala kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo nawapenda sana. Much love kwa wote ambao mnatazama kwa sasa. Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania.
Alright, lakini pia uzinduzi wa filamu ya Duma ulihudhuriwa na naibu waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo. Hapa namzungumzia Juliana Shonza, ambapo aliwapongeza sana Rammy Galis pamoja na Duma kwa kuzindua filamu zao, lakini pia aliwataka wasanii wasikae mbali na serikali, isiwe tu pale ambapo wanapata matatizo ndo waanze kulalamika. So leo pia mwangalie naibu waziri akiwa anafunguka zaidi.
Ni mtu ambaye kwanza anafanya jitihada kubwa sana, lakini yupo karibu na serikali. Kwa mimi nitoe tu wito kwa wasanii wengine wasikae mbali na serikali. Wasisubiri kwamba waende mbele mambo ya kwame ndio waje kujua kama kuna serikali. Tuwasaidie. Wawe karibu na serikali na sisi ni viongozi wao na tupo kwa ajili ya kuwatumikia. Sasa hivi industry ya sanaa inakuwa ya filamu. Kwa hiyo tunapoona kwamba wasanii wanatoa kazi, lakini si tu kazi, wanatoa kazi ambazo zina ubora. Kwa hiyo ni ishara kwamba industry ya sanaa inakuwa. Kwa hiyo mimi kimsingi nawapongeza sana wote wawili. Nampongeza Duma ambaye kimsingi ndo amenialika kufika hapa, lakini vile vile nampongeza Rammy Galis kwa sababu wote ni wasanii wetu na wanafanya kazi nzuri.